Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa watu wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kuwezesha zoezi hili kuonekana jinsi ambavyo linaonekana leo. Si kwa sababu labda hao waliotoa wana pesa nyingi sana ama hazina kazi, lakini ni ule upendo na kuguswa na matatizo ya watu wengine. Na hii ndio siri kubwa ya kuwa na furaha katika maisha. Maandiko yanatuambia mkono utoao una heri sana kuliko upokeao, si ndio? Kwa hiyo kutoa ni jambo jema hata machoni pa Mungu. Na pengine tunapotoa zawadi hizi tuwaombe pia watoto ambao watakwenda kuzipokea, naomba Mwenyezi Mungu zikawasaidie, zikafanyike baraka kwao pia. Kila mmoja mmoja akaguswa kwa namna ya tofauti. Lakini zaidi pia tumuombee mkurugenzi wa kituo hiki aendelee kuwatunza hao watoto. Anafanya kazi kwenye mazingira magumu kidogo ambayo kwa kweli yanahitaji sapoti yetu sana. Anafanya kazi kwenye mazingira magumu yanayohitaji sana sapoti yetu. Kwa hiyo sisi kama watu tuliomo ndani ya jamii tuone ni namna gani tunaweza kumshika mkono kila wakati tunapoweza. Wanachama wa UDOSTA hapa mliokuwepo ni wachache, wengine kama ambavyo mmesema wameenda kwenye maeneo mengine kwa shughuli nyingine, lakini UDOM ina watu wengi. Na hapa leo tuna watu wa kitivo cha kule kwenye nini, si mnaita nini, college ya ualimu, lakini pia kuna ambao wametoka kwenye fani zingine ambazo sio ualimu, si ndio? Sasa hao wachache ambao wametokea kwingine sio kwenye fani ya ualimu, basi wakaambukize na wengine, nao waone kama wanaweza kumobilize funds kwa ajili ya kituo hiki. Bado mahitaji hapa ni makubwa, lakini na sisi ambao pia tumefika hapa tuendelee kuambia wenzetu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine walishindwa ku contribute kwenye tukio hili la leo, basi waone umuhimu wa kuguswa kwa namna yoyote ile. Chochote kidogo kitakuwa na msaada hapa, chochote kidogo kina msaada wa kutosha mahali hapa, kwa sababu panahitaji nguvu yetu ya pamoja ili kuwasaidia hao watoto. Tumewasikia wakiwa wanasema ndoto zao. Mwingine anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa mwalimu, rafiki yangu huyu hapa. Mwingine anataka kuendesha bajaji, lakini kuendesha bajaji kunataka ajue mambo mawili matatu ya elimu, si ndio? Angalau ajue kusoma na kuandika angalau. Sasa kusoma na kuandika atakupata shuleni. Basi tumsaidie mwenzetu Adolf aweze na yeye kuwafikisha mahali pazuri hawa watoto. Nisiwe na maneno mengi sana, lakini kwa niaba ya chama cha walimu, kwa niaba ya chama cha walimu, ninawashukuru sana walimu wenzangu ambao mmeona umuhimu wa kulifanya tukio hili. Narudia tena kusema hizo shukurani kwa sababu sio jambo dogo sana hili mlilolifanya. Ni jambo kubwa la heshima la kupigiwa mfano. Na mimi na mwenzangu hapa tumenong'ona sana. Tumenong'ona sana. Siwezi kusema chochote, lakini ninaamini kuna jambo linaweza likafanyika. Kuna jambo linaweza likafanyika. Tumenong'ona sana. Huyu anayefanya kazi hapa ni mwalimu mwenzetu. Ni mwalimu mwenzetu na sisi ndio viongozi wa chama cha walimu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ambavyo nimesema, sina mamlaka ya kutamka lolote. Tutafikisha taarifa kwenye uongozi wa juu, nao wataona wanaweza kufanya nini kuhusiana na kituo hiki. Mungu awabariki sana wote mliokuja na hili wazo kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto. Lakini pia tuone tuna maeneo yetu mengine ambayo kuna watoto wenye uhitaji pia, tuangalie na mahali pengine kama tutaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tusifungwe tu na eneo moja, tunaweza kuangalia pia maeneo mengine. Bado kama wanajamii tunatakiwa kutawanyisha akili zetu mahali pengi zaidi ili kutoa msaada wetu mahali pengi zaidi.
Si kwa ujumla, jambo kubwa ni upendo wa dhati kwa watoto hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa sababu hiyo basi, wapo wengi wenye shida, wenye adha, lakini hata maandiko matakatifu yanasema hivi, tujapowagusa watu hawa wahitaji, ndipo hata Mungu atagusa maisha yetu na tutabarikiwa pia. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisukuma zaidi kwa watoto hawa wa Kitanzania.
Lengo la kuja hapa ni kugusa maisha ya watoto hawa, lakini kugusa juhudi alizozianzisha mwalimu wenzetu kwa ajili ya kufanya watoto hawa waishi katika mazingira ya furaha kama sisi tunavyoishi pale UDOM. Kimsingi tumeleta vitu vingi. Yaani nikisema nitaje kimoja kimoja hapa itakuwa changamoto, lakini kuna vitu vingi, kuna unga, kuna sukari, kuna mchele, kuna mafuta, vifaa vya kujifunzia madarasani, madaftari, kwa sababu sisi pia tunaangalia namna ya kuendeleza vipawa vya watoto hawa. Tutaendelezaje kama hawana pesa? Kwa hiyo lazima tuguse maeneo hayo. Lakini kuna vitambaa pia vya shule, niombe. Yes, kuna vitambaa hapa vya shule ambavyo tumevileta. Hizi hapa kwa ajili ya kushonea shati mbalimbali, lakini hapa kuna vitambaa kwa maana ya kushonea sketi pamoja na suruali. Na kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi, wakati naongea na mkurugenzi wa kituo hiki kwa kushirikiana na viongozi wangu, akaniambia kwamba kuna changamoto ya watoto hawa kulala jinsi tofauti kwenye chumba kimoja. Kwa kweli kama Mtanzania mwenye huruma au Watanzania kwa ujumla wenye huruma ambao ni wanachuo, tukaona hapana. Kwa kushirikiana na chama cha walimu, tukawaona walezi wetu hawa wakaungana na sisi wanachuo kwa ujumla wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutoa kiasi cha pesa ambacho kitaweza kununua bati 7 kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Lakini bati hizi saba hazitatosha. Nitoe wito kwa Watanzania wengine na taasisi zingine za kiserikali na zisizo za kiserikali. Kama Chama cha Walimu Tanzania CWT kimeweza kuyafanya haya makubwa,
Twende.
Kwa jina anaitwa Adolf Alfredi, ni mwanzilishi wa huduma ya Safad ambaye inajihusisha na kulea na kusaidia watoto wenye uhitaji hasa waliopo vijijini. Huduma hii ilianza mwaka 2016 baada ya kupata ajira 2015 na kuona watoto wengi wa vijijini wanashindwa kuendelea na masomo kwa kigezo kwamba wanakosa mahitaji ya shule na wengine wakiwa wayatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo niliamua kuanzisha huduma hii ili kuwawezesha watoto hawa kupata mahitaji yao ya msingi ya shule ili nao waweze kuzitimiza ndoto zao kama walivyo watoto wengine. Huduma ya Safari ina jumla ya watoto 92 mpaka sasa, lakini pindi naanza 2016 nilianza na watoto 4. Nimeanza mbele. Endelea.
Labda tuambie kuna mahitaji au changamoto zozote mpaka sasa hivi zinazokabili?
Niendelee. Changamoto nilizonazo kwenye huduma ya Safari kwanza ni makazi ya watoto. Vyumba vilivyopo havitoshi kulingana na watoto tulionao, lakini pia hata hili jengo lililopo bado halijaweza kumalizika. Kwa hiyo nahitaji hasa bati, jengo lililopo linahitaji bati 40, milango na madirisha, lakini pia kuongezea vyumba viwili kwa ajili ya watoto wa kike kwa sababu sehemu wanazolala bado hazitoshi.
Usisahau kusubscribe channel yetu.